Karibuni katika jina la Masihi. Wakati mwingine Yahweh ametupa huu wa masaa na saa 8 tuangalie vitabu vidogo tu, kwa maana haya yameenda sana. Asubuhi tulipata kuona ya kwamba katika lesoni kuwa na kiasi kwa kila tendo tutendalo. Lakini sasa hivi ningependa, tunajua wazi ya kwamba ukiwa na kiasi wewe ni mtiifu, sio? Usipokuwa na kiasi wewe si mtiifu. Sasa ningependa tuangalie, kuna watu ambao walikuwa humu duniani nyakati zile za zamani, lakini wale hawakuwa na kiasi. Tena kwa kutii kwao ilikuwa ni shida. Kwa hivyo ningependa tuangalie hao watu, tujifunze kwa hao watu, kwa maana yaliandikwa ili tupate kujifunza kutokana na mambo kama haya. Ningependa msomaji upate kutusomea katika kitabu cha Walawi 10 mstari wa kwanza hadi wa 3. Kitabu cha Walawi 10 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Kitabu ni cha Mambo ya Walawi 1:10 kuanzia aya ya kwanza. Na Nadabu na Abihu wana wa Haruni wakatoa kila mtu chetezo chake, wakatia moto ndani yake, wakatia na uvumba, nao wakatoa moto wa kigeni mbele ya Yahweh, ambao yeye hakuwaagiza.
Kweli tumesikia hao ni wana wawili wa Haruni, Nadabu na Abihu, ambao katika desturi za zamani kuna vile hawa makuhani walikuwa wanafanya, na hawa kulingana na hilo somo tumesoma, tumeona ya kwamba walichukua moto mahali pengine, mahali ambapo Yahweh hakuwa amewaruhusu wafanye. Kwa hivyo inaonekana hawa waliasi baba yetu, na kwa kuasi huko, ningependa tusikie baadaye katika Hesabu 3 mstari wa 4 vile Yahweh aliposikia walipokaidi jinsi alivyokuwa amewaamuru wawe na desturi ya kufanya. Hesabu 3 mstari wa 4. 3 mstari wa 4 Hesabu.
Kama kisha Nadabu na Abihu walikufa mbele za Yahweh waliposongeza moto wa kigeni mbele za Yahweh katika bara ya Sinai, nao walikuwa hawana wana.
Ndio. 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 Kwa mlima Sinai. Naam. Ndio.
Na Eleazari na Ithamari wakafanya kazi ya ukuhani mbele ya uso wa baba yao Haruni, wa Haruni baba yao.
Naam, tumesikia hapo mwanzo ya kwamba hawa wana wa Haruni walikaidi agizo la baba yetu kwa kuleta moto katika madhabahu kutoa mahali pengine ambapo Yahweh hakuwa ameruhusu. Lakini hapo tumeona kwa kukaidi kwao wameuliwa, Yahweh amewakasirikia na wakaweza kufa kwa kutokuwa na kiasi wala kutii. Tena ningetaka tutazame katika Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza 2 mstari wa 22.
Basi Eli alikuwa mzee sana, naye alisikia habari za mambo yote ambayo wanawe walitenda Waisraeli, na jinsi walivyolala na wanawake waliokuwa wakitumikia mlangoni pa hema ya kukutania.
Naam. Hao kwa kweli ni wana wa Eli. Eli si twajua alikuwa nani?
Ndio.
Eli alikuwa na wana wawili ambao walikuwa hawamjali Yahweh wala hawakuwa na kiasi. Ukiendelea kusoma, isipokuwa ni masaa hatuna, utasikia habari ya hao vijana vile walikuwa wakaidi mpaka wakafanya mambo ya kustaabisha hapo katika hema ya kukutana. Na baadaye Yahweh alisikia vibaya sana mpaka akamwambia baba yao Eli, kwa maana Eli hakuwa anawakaonya, akawaambia katika enzi yote ya Eli hakutapatikaniwa mtu mzee kwa dhambi za hawa wanawake. Na kwa hizo dhambi hawa wana wa Eli, tukisoma hiyo hiyo 2:22 mpaka 23 tutaweza sikia zaidi jinsi hawa wana wa Eli walizidi.
23 ikasema, akawaambia, mbona mnatenda mambo kama hayo?
Ndio. Ndio.
Maana nasikia habari za matendo yenu mabaya kwa watu hao wote.
Naam. Ndio. Huyo ni Eli baba yao. Hakuwakazia macho kwa kuwakanya, lakini aliwaambia ni kama kitu ya hivi hivi tu. Lakini Yahweh naye akaamuru ya kwamba hakuna kizazi cha Eli ambacho kitakuwa kinahudumu katika hui kazi ya ukuhani, mpaka akamwambia Eli atamnyanyua kuhani mwingine ambaye twamjua zaidi kuwa ni Samueli. Na katika hiyo hiyo 4:11, ningependa utusomee Samueli ya kwanza 4:11. Samueli wa kwanza 4 mstari wa 11.
Hilo sanduku la Yahweh likatwaliwa, Hofni na Finehasi wale wana wawili wa Eli wakauawa.
Ndio. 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 Kwa kweli kulipatikaniwa vita kati ya Wafilisti na Waisraeli. Hawa Wafilisti walifikia mahali wakaitoa ile sanduku la agano, na hao wana wa Eli juu ndo walikuwa wamepewa hiyo kazi ya kuhudumu, walikuwa wameandamana na hilo sanduku la agano, na lilipotwaliwa na Wafilisti, Waisraeli wengi walikufa katika vita hiyo, na hawa wana wawili wa Eli wakapata kufa kwa maasi ambayo Yahweh alijaribu kuwakanya na baba yao hakuweza kuwakanya. Kwa hivyo tunaona kwa kutokuwa na kiasi kwa hao wana wawili wa Eli wanapatikaniwa na mauti kwa kutotii. Kwa hivyo ni vema jinsi tulivyosikia katika lesoni ya kwamba tuwe na kiasi na kile chochote, kwa maana mambo kama hayo tunayasikia yalifanyika kitambo, na mwishowe tunaona ya kwamba mwenye kutenda kitendo kama kile ilikuwa ni kifo. Jinsi tunavyojua ya kwamba dhambi ikizidi hupata mimba, na ikipata mimba huzaa mauti. Vivyo hivyo kwa kutotii ndivyo unapata kuona hawa wote waliomlemea baba yetu wanamalizia na kifo. Tena ningetaka tusome katika Samueli hiyo hiyo wa kwanza 15:11. 15:11. Oh, mwanzo tuanzie 15 mstari wa 3.
Basi sasa enda ukawapige Amaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo, wala msiwaachilie, bali waueni waume na wanawake na mwanamke, mwanamume na mwanamke, mtoto naye anyonyaye,
Ndio. Ndio.
Ng'ombe na kondoo, ngamia na punda.
Huyo naye ni Sauli. Tunajua wakati wana Israeli baada ya Yoshua kufa hawakuwa na mwenye kuwaelekeza, walikuwa wanaelekezwa na watu walikuwa wanaitwa waamuzi. Na wakati huu waamuzi, watu walipata kusema ya kwamba wangependa wawe na mfalme kama mataifa, na Yawe akawakanya sana, kwa maana walimjia Samueli wakamwambia hata sisi tuchagulie mfalme kama mataifa jinsi wanaofanya. Lakini Yawe akamwambia Samueli, enda uambie hawa watu jinsi mfalme atakuja kuwakandamiza, atachukua mashamba yao na mambo mengi tu mabaya. Lakini hawakutaka mpaka Yawe akamwambia Samueli vile hawa watu wanavyotaka wafanyie. Kwa hivyo Samueli akatumwa kwa Kisi babake huyu Sauli, na akapata kumiminia mafuta akawa mfalme wa kwanza wa Israeli. Lakini hapa tunasikia ya kwamba Yawe anamwambia nenda uwamaliza Waamaleki. Waamaleki waliwatesa sana Waisraeli wakati walipotoka Misri. Waliwaomba wapitie katika sehemu ya kwao, lakini wale wakakaidi na wakapigana vita nao. Naye Yawe akawapeana mikononi mwa Israeli wakaangamizwa vibaya. Ndipo Yawe anamwambia Samueli, mwambie huyu Sauli aende awapige hawa Amaleki na asibakishe kitu chochote. Kwa kweli Sauli alienda na akapigana na hao Amaleki. Ukisoma katika mstari wa 15 hiyo hiyo mstari wa 7, somee.
Sauli akawapiga Waamaleki toka Havila uendapo Shuri unaokabili Misri.
Ndiyo, Misri. Ni kweli Waamaleki, kweli Sauli alipata kuangamiza vibaya sana. Lakini pale tulisikia ya kwamba Yawe alikuwa amemwambia usije kubakisha kitu chochote. Lakini hebu jinsi tutakapoendelea tutasikia ya kwamba kweli Sauli ameenda vita na amepiga Waamaleki vibaya sana, lakini sijui kama alitekeleza mambo ambayo Yawe alimwamuru afanyie hawa Waamaleki. Kwa hivyo ningetaka tuteremke katika sura ya 9 na 5 sura ya 9.
Lakini Sauli na watu wake wakamwacha Agagi hai, na katika kondoo walio wazuri na ng'ombe na vinono na wanakondoo na chochote kilichochema, wala hawakukubali kuwaangamiza, bali chochote kilichokuwa kibaya na kibovu ndicho walichokiangamiza kabisa.
Kwa kweli tumesikia ya kwamba amekaidi amri ya Yawe aliyopewa kutokana na mdomo wa Samueli. Lakini hapa tunaona ya kwamba wanaenda wanabakisha vinono vinono, vitu vizuri vizuri. Na kwa wakati tungesoma zaidi hapo chini tusikia kwamba Samueli alipowauliza ni kwa nini haukuwamaliza Waamaleki kabisa kabisa, akasema tumeona vinono tupate kumtolea baba yetu kafara. Ndipo ukisoma somo utasikia Samueli akimwambia kutii ni bora kuliko dhabihu, na kutotii ni kama dhambi ya uchawi. Sasa tunaona ya kwamba Sauli anazidi kutomsikia baba yetu. Anapoambiwa jambo fulani yeye anakaidi. Lakini hivyo hivyo tutaenda kuona ya kwamba katika hiyo hiyo Samueli 28 mstari wa 3, tusikie vipi 28 mstari wa 3 juu ya mambo hayo hayo ya kukaidi kwa huyu jamaa ambaye alikuwa mfalme wa kwanza wa Israeli, ambaye ni Sauli mwana wa Akisi. 28:3 wa kwanza.
Basi Samueli alikuwa amefariki dunia, nao Israeli wote walikuwa wamemwomboleza na kumzika huko Rama.
Ndio. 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 Ndio.
ndani ya mji wake mwenyewe.
Hapo tu tumesikia ya kwamba Samueli amekufa. Anapokufa watu wakamlilia, maana Samueli alikuwa na sifa nzuri tu, kwa maana alikuwa amechaguliwa na baba yetu. Sasa tunaona watu wamemlilia huyu Samueli kwa maana yeye ndiye alikuwa nabii, anawaelezea kama wakitaka kwenda vitani, anauliza utaenda kufaulu ama utafanya nini. Kwa hivyo Yahweh alikuwa karibu nao kupitia Samueli, alikuwa anawaelekeza jinsi mambo ambayo hawatarajii yatawapata. Kwa hivyo tumesikia Samueli amekufa. Tukienda katika ukisoma soma katika vitabu hiki utasikia kwamba hawa Wafilisti walikuwa wakali sana nyakati zile, waliuangamiza hawa Waisraeli, walifanya vita vita. Hata siku ya leo ndivyo wako mpaka wa leo hawajakoma. Kwa hivyo tunaona Samueli ameaga dunia, nao Wafilisti wamemjia na wakaja wakijipanga jeshi kubwa sana, mpaka alipotazama Sauli akaona kweli hapa sitoboi. Kwa hivyo, kwa maana Samueli alipokuwa uhai alikuwa anamwendea anamwambia niende kwa vita nitatoboa sitoboi, naye anamwambia enda, baba yetu ako pamoja na. Sasa Samueli ashakufa. Na sasa ukisoma jinsi nimekuambia utasikia vita ilivyotokea na Sauli akaja kuogopa sana. Sasa ikambidi afanye nini? Katika 28 mstari wa 9.
28 ni ya 9
Anzia 7.
7.
Si 5 pole. Telemke mpaka 7. 5 mpaka 7.
Basi alipowaua hao majeshi ya Wafilisti, huyo Sauli akaogopa na moyo wake ukatetemeka.
Alipoona, si ndio? Alipoona pale mwanzo.
Alipowaona hao majeshi ya Wafilisti, huyo Sauli akaogopa na moyo wake ukatetemeka sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini Sauli alipouliza kwa Yahweh, Yahweh hakumjibu, wala kwa ndoto, wala kwa Urimu, wala kwa manabii.
Ndio. Kweli. Kwa hivyo
Ndipo Sauli akamwambia watumishi wake, akamwambia, tazama, yuko mwanamke mwenye pepo wa upumbuzi huko Endori.
ndio. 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 Na unajua wakati Sauli alipochaguliwa kuwa mfalme alikuwa amewamaliza hawa wachawi kabisa. Ndio sasa huyu mwanamke anaogopa ogopa kwa maana walikuwa mahali pabaya sana. Unaposikika tu na watu wa Pauli ukiwa ni mchawi wewe, anakula. Alikuwa na mienendo mizuri tu pale mbele, lakini alipozidi kukolea katika ufalme wake akawa amebadilika badilika hivyo. Ndipo unaona sasa anamuulizia Yahweh jinsi atakavyofanya ndiposa aone kama atashindana na hili vita. Lakini Yahweh hakumrudisha kwa ndoto wala kwa nini wala kwa nabii. Kwa maana Samueli ashakufa, angemuuliza yeye. Lakini tumeona pale alikaidi jambo ambayo Yahweh alimwagiza Samueli aende amalize Amaleki. Ukisoma soma hapo utasikia hata Samueli ameudhika sana kwa vile huyu Sauli hakutekeleza jinsi Yahweh alivyomwambia. Haya basi, tumesikia ya kwamba sasa amesema atafutiwe mwanamke. Ukapatikanua mwanamke ambaye alikuwa anakaa kule Endor. Yule alikuwa ni mchawi. Turuke tuende mstari wa 9. Wa 8, tutelemke kidogo Hapo hapo.
Basi Sauli akajigeuza na kuvaa mavazi mengine, kisha akaenda yeye na watu wawili pamoja naye, wakamfikilia yule mwanamke usiku, akasema, tafadhali unibashirie
Ndio. Ndio. Aha. Ndio. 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 Na nibashiria.
kwa utambuzi, unipandishie yeye nitakayemtaja kwako.
Basi ni Samueli anamwambia huyo sasa mwanamke. Tuteremke mstari wa 9 tusikie ni nani ambaye Sauli atamuitisha huko kwa huyo mchawi. Mstari wa 9.
Yule mwanamke akamwambia, angalia, Unajua alivyofanya Sauli, jinsi alivyowakatalia mbali hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi katika nchi.
Ndio. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Mbona basi kunitegemea tanzi hai? Mbona basi wanitegea tanzi uhai wangu ili kuniua?
Okay, tumesikia jinsi nilikuwa nimemwambia pale ya kwamba Sauli pale mwanzo alikuwa mtu mzuri tu, hata amewamaliza hawa. Ndipo huyu mwanamke anaogopa na akasema, kwa nini wataka kuweka uhai wangu mikononi mwa Sauli? Naye Sauli ukiteremka hapo chini, ambao masaa tusomi kwa juu ya masaa, nasikia ya kwamba Sauli mpaka anaapa na Yahweh akimwapia yule mwanamke. Lakini hapo utaweza soma aya ya 10.
10 inasema,
Ndio.
naye Sauli akamwapia kwa Yahweh asema, aishivyo Yahweh, haitakupata adhabu yoyote kwa jambo hili.
Ndio. Ndio. Si unaona mpaka anaapa na Yahweh sasa. Anaapa na Yahweh, anazidi kumkasirisha Yahweh. Okay. 11.
Ndipo yule mwanamke aliposema, je, ni nani nitakaye kupandishia?
Ndio. Ndio.
Naye akasema, nipandishie Samueli.
Apandishiwe Samueli. Ataka Samueli apandishiwe ndio afanye nini? Kwa maana Yahweh amemkatalia na hata kwa ndoto wala kwa nabii, ataka sasa ainuliwe Samueli amuulize jinsi atakavyofanya kutokana na ile vita imemkondolea macho. Kwa kweli Samueli alitokezea pale kwa huyo mwanamke na akamkemea sana huyu Paulo. Kwa maana alipotokea Samueli katika 15, teremke kidogo. Ndiyo hiyo hiyo 28:15. 28:15.
Akasema, Wafilisti wananifanyia vita, naye Yahweh ameniacha. Hanijibu tena, wala kwa manabii wala kwa ndoto.
Ndiyo.
Kwa hizo nimekuita wewe.
Ndiyo.
Kwa hiyo nimekuita wewe ili wewe unijulishe nifanyeje. Samueli akasema, kwa nini kuniuliza mimi ikiwa Yahweh amekuacha, naye amekuwa adui yako?
Ndiyo. Amekukata. Ndiyo.
Yeye Yahweh amekutendea kama alivyosema kwa kinywa changu. Yahweh amekurarulia ufalme mkononi,
Ndiyo, na akampa ako Daudi. Ndio.
ndio, na kumpa jirani yako, yani Daudi.
Afikisha hapo. Haya, tumesikia ya kwamba ameinuliwa kiwiliwili cha Sauli, cha Samueli. Samueli anamrudilia yale maneno ambaye alikuwa ameongea naye hapo kitambo, akamwambia Yahweh ashaka kukatalia wewe na amepata mtu mwingine mzuri kukuliko ambaye ni Daudi. Sasa kwa maana ya hayo yote tumesikia anazidi kutoheshimu baba yetu, anazidi tu, anakolea, anakolea, anakolea. Sasa hii dhambi imepata mimba. Wacha tuone katika Mambo ya Nyakati 10, Mambo ya Nyakati wa pili 10, wa kwanza ni wa kwanza 10 1 mpaka 2.
Rehoboamu akaenda Shekemu, maana
Mambo ya Nyakati
wa pili 10 kuanzia 1.
kuanzia 1 mpaka 2.
Wa kwanza.
Basi Wafilisti wakapigana juu ya Israeli, nao watu wa Israeli wakakimbia mbele ya Wafilisti, wakaanguka wameuawa katika mlima Gilboa.
Sana. Mlima Gilboa.
Nao Wafilisti wakamfuatia sana Sauli na wanawe. Wafilisti wakawaua Yonathani na Abinadamu na Malkishua wana wa Sauli.
Melkiswa. Ndio. 3.
Tena vita vilikuwa vikali sana juu ya Sauli, na wapiga upinde
Upinde.
wakampata hata akafadhaika sana kwa sababu ya wapiga wapinde.
4.
Ndipo Sauli akamwambia yule mchukua silaha zake, futa upanga wako unichome, nao wasije watu hawa wasiotahiriwa
Ndio. Ndio.
wakanisimanga. Lakini huyo mchukua silaha zake akakataa, kwa sababu aliogopa sana. Basi Sauli akautwaa upanga wake akauangukia.
Hiyo hiyo 13.
3.
Naam.
Basi Sauli alikufa kwa sababu ya kosa lake, alimkosea Yahweh kwa sababu ya neno la Yahweh alilolishika, na tena kwa kutaka shauri kwa mwenye pepo wa utambuzi aulize kwake.
Kweli tumesikia mwisho wake amefanya nini huyu Sauli? Ameangamia, wamekufa wote. Nawe watatu na yeye pamoja. Kwa maana hapo tumemalizia, tumesikia aliangamia kwa kutomheshimu baba yetu. Kwa hivyo hii kiasi tuliokuwa tukisema hapo mwanzo ni kitu kizuri sana. Kwa maana kama watu kama hawa walikuwa na kiasi, sijui kama wangemuudhi baba yetu mpaka afikie wakati apate kuwaulia. Kwa hivyo tumeona kutotii huzaa mauti. Na tena kuna mashauri huyu Mose alikuwa anawapa hawa Wanaisraeli juu ya kutomuasi Yahweh. Yani tungeweza kupata hiyo katika Kumbukumbu la Torati, 4:1-4. Mawili kweli? 4:1 mpaka 4.
Sasa e Israeli, nisikilizeni amri na hukumu niwafundishazo, ili mzitende, pate kuishi na kuingia na kuimiliki nchi awapayo Yahweh muweza wa baba zetu.
Ndiyo. Kweli Yahweh anawaamuru hawa Waisraeli washike hukumu zake na sheria zake ndiposa waweze kuishi. Kwa maana hizi sheria za Yahweh ni za kumfanya mtu aishi, si aangamie. Ndiposa Yahweh ananena na huyu mtumishi wake Mose akawaambia awaelivushe hawa Wanaisraeli wapate kusikia yote Yahweh amewaamuru na wafuate. Ndipo watakaofanya hivyo watakuwa wameishi katika hiyo ardhi ambayo ilikuwa si yao, ilikuwa ya watu wengine, Lakini Yahweh akawapokonya hao Wakanani na akawapatia Waisraeli. Ndiposa sasa nawaambia, mkizidi kuheshimu sheria zangu tamfanya nini mpate kuishi. Kwa hivyo tunaona ya kwamba kutotii huleta mauti. Tena kuna adhabu inayopewa ambao hawatii. Katika Wakolosai 3 mstari wa 5 mpaka wa 6, Wakolosai 3:5-6.
Kolosai 3 aya yake ya 5 inaendelea kusema, basi fisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi, uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, hiyo ibada ya sanamu.
Kweli haya mambo inaonekana mambo ambayo ya umuhimu sana sisi tusipo yafanya, tuyakemee isiwe miongoni mwa miili yetu, kwa maana Yahweh huchukizwa na mambo kama hayo. Na kwa vile ametuonya hapa, inatubidi nasi tufuatilie na tuwe tukitekeleza ambayo ametuagiza. Hapo ndipo utakuwa na heri na tupate kuonekana kuwa sisi watu wa kiasi. Na kuna watu wengine ambao hawakumtii baba yetu. Ningependa tuwasikilize nao walifanya nini katika Matendo 5 mstari wa 9. Katika Matendo 5 mstari wa 6 tuwasikie hao nao ni vipi walifanya. Haya maandiko yaliandikwa yatufunze tunaposikia jinsi wenye hawakutii baba yetu walipomalizia, na sisi tunamuogopa na tunafanya ambayo ametuamuru tufanye. Tusomee katika Matendo 5 mstari wa 9 na 10.
9 6
Ni 9.
Nasema, imekuwaje hata kapatana kumjaribu Roho wa Yahweh? Angalau miguu yao walipomzika mumeo ipo mlangoni, hao nao watakuchukua nje wewe nawe. Mara akaanguka miguuni pake akafa. Wale vijana wakaingia wakamkuta amekufa, wakamchukua nje wakamzika pamoja na mumeo.
Kweli hao tunawajua vizuri tu ni Anania na Safira, jinsi walivyoficha sehemu ya pesa ambazo waliuza sehemu ya ardhi yao. Wakaona eti waweza kumdanganya baba yetu, lakini mwishowe tumeona kwamba wamepatikaniwa na mauti na wamekufa, kwa maana Yahweh ndiye hutizama ndani ya mioyo yetu. Kwa hivyo walikuwa nafikiria ya kwamba hawa mitume hawatajua lolote, lakini Roho wa Yahweh, kwa maana alikuwa miongoni mwa hawa mitume, akapata kuwafunulia, na huyu Petero akaweza kumuuliza Anania na mkewe Safira jinsi walivyofanya, lakini wakafanya kuficha ficha. Ndipo akakemewa na Petro akaambiwa, hukumdanganya mtu wala ulimdanganya Mwenyezi baba yetu. Kwa hivyo akaanguka chini na wote wakapata kuzikwa mahala pamoja. Na kuna kitendo kingine katika Matendo 12:21, hiyo hiyo 20:21.
mpaka 23. 20, 21, 12, 21, 23.
12:21-23 ikasema, basi siku moja iliyoazimiwa Herode akajivika mavazi ya kifalme, akaketi katika kiti cha enzi, akatoa hotuba mbele yao. Watu wakapiga kelele wakisema, ni sauti ya Yahweh, si ya mwanadamu. Mara malaika wa Yahweh akampiga kwa sababu hakumpa Yahweh utukufu. Akaliwa na chango, akatokwa na roho.
Kwa kweli huyo ni Herode, alijisifu. Badala ya kumsifu Yahweh, watu mpaka watu wakasema huyu ni Yahweh. Yeye akafurahi sana kwa kusifiwa hivyo. Lakini tunaona ya kwamba alianguka na akaliwa na chango, akafa hapo hapo kwa kutomheshimu baba yetu, akajiona yeye ndiye mkubwa, akawa hana hiki kiasi tuliokuwa tukisoma asubuhi. Kiasi kikamuondokea, akasifiwa naye akajiinua, naye malaika wa Yahweh alipotuma na Yahweh akampiga, akakuliwa na chango, akapata na kufa kwa kutomheshimu baba yetu. Tena katika kitabu hicho 13:8 mpaka 11 kunaye mfano mwingine wa mtu hapo. Sikia naye alifanya nini na matokeo yake ilikuwaje? 13:8 mpaka 11. Matendo.
Lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo, akijaa Roho Teule, akamkazia macho akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, huachi kuzipotoa njia za Yahweh zilizonyoka?
Ndio. Ndio.
Basi angalia, mkono wa Yahweh u juu yako, nawe utakuwa kipofu, usilione jua kwa muda.
Ndio.
Mara kiwi kikamwangukia na giza, akazunguka zunguka na kumtafuta mtu wa kumshika mkono na kumuongoza.
Huyo Elima alikuwa anauzuia watu kuamini, yani kuleta vurugu. Lakini huyu Sauli ambaye ni Pauli akamkazia macho, nayo mkono wa Yahweh ukamshukia yule jamaa, akapatikaniwa na upofu. Kwa hivyo tunaona kwa kufarakanisha watu wa Yahweh alipata tunzo yake ama adhabu ambayo ilikuwa imstahili. Kwa hivyo tumeona ya kwamba kutii ni kitu cha maana, na tutakuja kusoma sasa mambo ya wenye walitii na tuone mwishowe walikuwa wa namna gani. Tumeona leo ya kwamba ni watu wengi tu. Kuna watu kama Akani wa Karmi ambao waliasi kinyume cha vile baba yetu alikuwa anafanya, lakini alipata kuwaangamiza. Kwa hivyo tumeona hawa watu wote ni mfano wetu sisi. Yahweh anapotukanya vitu, nasi tuweze kuwa watu wenye kusikia, na tufanya hivyo tutakuwa ni watu wenye wako na kiasi. Ningependa kutamatisha katika Petero wa pili, katika Petero wa pili 2 mstari wa 4.
Kwa maana ikiwa Yahweh hakuwaachilia malaika waliokosa, bali aliwatupa shimoni, akawatia katika vifungo vya giza, walindwe hata ije hukumu.
Naam, umesikia ya kwamba Yahweh hakuwahurumia wale malaika walipoasi. Kwa hivyo Ni vizuri sisi tu wadogo sana kuliko malaika, na kana kwamba Yahweh hakuweza kuwahurumia hao malaika, akawapata na kuwatupa mpaka akawafungia na akawateremsha huku chini mpaka siku ile ameamuru aje waangamize. Sisi nasi ni nani? Sisi binadamu, bali sisi si malaika. Kama Yahweh hatahurumia watu kama hao, sisi nasi inatubidi tuwe na kiasi, tupate kutii Baba yetu yote aliyonena na sisi tupate kufuata. Hapo ndipo tutakuwa na subra na tutarajia ya kwamba atakapokuja tamlaki mawinguni na tuwe tunakaa naye pamoja katika enzi ambaye atakuja naye Mwokozi wetu Yeshua Masihi. Nafikiri kutokana na hayo machache, Yahweh aweze kubariki neno lake.
Isaya alitabiri mataifa yatapenda jina la Yahweh na kubarikiwa wale wanaoitii Sabato. Njooni twende milimani kwa Yahweh, nyumbani kwa Yahweh wa Yakobo.
Kiasi, pia kuna
Atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake.
kiasi. Kwa hivyo unaweza kupata wengine ambao hawako na kiasi ambao wanatoshelea kula.
Kwa maana katika Sayuni itatoka sheria na neno la Yahweh litahubiriwa kutoka Yerusalemu.
Kwa hivyo hatutakuwa na mengi,